أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tunaendelea na kitabu chetu Sharh Sunna. Maudhui ni ya 101. Mwendelezo wake ni katika ukurasa wa 252 pale aliposema mwandishi, qala almuallif al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, wa auhanu al-islama, na wakaudhoofisha Uislamu kwa kuweka na kuitakidi mambo ambayo sio sahihi, na wakataka watu waende hivyo, madhumuni ni kuudhoofisha Uislamu. Wa'attalu aljihada, na wakaiondosha jihadi. Waamilu bilfurqa, na wakawagawa watu. Wakhalafu alathara, na wakenda kinyume na maelezo yaliyotoka kwa Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watakallama bilmansukhi, na wakazungumza juu ya mansukhi, yani zile aya ambazo zimefutwa na hawana elimu ya jambo hilo, kwa madhumuni ya kupotosha tu. Wahtaju bilmutashabihi, na wakaleta hoja, wakajenga hoja kwa mambo ambayo ni mutashabihi. Fashakkaku nnasa fi adyanihim, wakawatia shaka watu katika dini yao au dini zao. Wakhtasamu fi rabbihim, na wakafanya mzozo kuhusiana na Mola wao. Waqalu, wakasema, laisa hunaka adhabu qabrin, hakuna adhabu za kaburi, wala haudhun wala shafaa, wal jannatu wan naru lam yukhlaqa, pepo na moto hivi havipo. Wa ankaru kathiran mimma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mengi ambayo mjumbe wa Allah aliyasema wameyakanusha. Fastahalla man istahalla takfirahum wa dimaahum min hadha alwajhi. Kwa hiyo wakafanya halali au wakawa halali wa ambao wao wamewafanya kwamba waliokwenda kinyume na fikra zao ikawa ni halali kwamba hawa ni makafiri, Na wanastahiki kuuliwa, kwa maana kumwaga damu zao. Min hadha alwajhi, aliyekwenda kinyume na wao tu basi kwa ikawa ni halali kukufurishwa na kuuliwa. Li'annahu man radda aya min kitabillahi faqad radda alkitaba kulla, imani yeyote atakayekanusha aya moja basi amekataa kitabu cha Allah chote. Wa man radda hadithan an rasulillahi sallama faqad radda al-athara kulla, atakayekataa hadithi ya Mtume sallama basi amezikataa hadithi zote. Huwa kafirun billahi alazim, naye pia atakuwa amemkufuru Allah tabaraka wa taala. Hayo yalikuwa ni maelezo ya jumla. Kwa hivyo tunaanza sherehe tulipoishia, lakini juu kidogo kuweza kuunganisha maudhui yetu. Qauluhu, tamko lake, waqalu, wakasema laisa hunaka adhabu qabrin. Tunaanzia hapo. Waqalu, na wakasema laisa hunaka adhabu qabrin, wakasema kwamba hakuna adhabu za kaburi. Kama kuna watu wanazungumza ukifa ndani, ukatiwa ndani ya kaburi hakuna kuadhibiwa, kauli hiyo wanasema hakuna. Anasema katika sherehe yetu, wa hadha mutawafiqun ma madhhabihim, na hii inakwenda sambamba na ile madhehebu yao, njia yao ambao wanaipita. Lianna indahum man arafa Allah fahuwa mu'min, kwa sababu wao atakayemtambua Allah basi ni muumini. Akimjua Allah tu basi kwenye moyo wake basi ni muumini. Wala yalzamu an yusallia, si lazima huyo mtu kuswali. Wayasuma, wala si lazima kufunga. Wayahuja, wala si lazima kuhiji. Wayatamira, wala si lazima kufanya ibada tukufu ya umra. Akishakuwa anasema mwe anaamini Mungu tu basi inatosha kabisa. Wala yuaddi al-a'mal, wala hakuna haja yeye kutekeleza matendo. Yani wao kitendo cha mtu kuamini basi inatosha, matendo haingii katika sifa ya imani. Ukishasema wewe muamini Mungu basi Mungu yupo basi inatosha. Wa binaan ala dhalika falaysa hunaka adhabu qabrin, sambamba na hilo kwamba hakuna adhabu za kaburi. Ina maana ikiwa na kataa kwamba huna haja ya kufanya kufunga wala kufanya ibada yote, basi hakuna adhabu za kaburi kwa asiyesali. Kwa hiyo hakuna adhabu za kaburi. Lianna an-nasa kulluhum ya'rifuna Allah, kwa sababu watu wote wanamjua Allah tabaraka wa taala. Walaysa hunaka ma'siyatun wa ta'a, hakuna kitu maasi, hakuna kitu taa. Falladhina fil quburi, wote walikuwa ndani ya makaburi, kulluhum ya'rifuna Allah, wote wanamjua Allah tabaraka wa taala. Idhan la yu'adhabuna, kwa hivyo hawezi kuadhibiwa. Kwa wao wanakataa kwamba hakuna adhabu za kaburi. Nasema hili liko sambamba na fikra na madhehebu yao. Ikiwa wao imani yao ni kwamba mtu akisema namwamini Allah, basi huyu hana haja ya kufanya ibada, ishatosha kumwamini Mungu, Mungu yupo, basi sala hakuna haja wala kufunga wala vyote vile. Kwa hiyo huyu ndiye sawa sawa na kauli yake kwamba hakuna adhabu ya kaburi. Ushamini Mungu wewe, sasa kutaadhibiwa kwa jipi? Kwa hiyo kitendo cha kwamba kuna maasi, mtu kamwasi Mola itakuwa sababu ya kuadhibiwa au kamtii Mola, hakuna. Wewe ukishaamini inatosha. Hii ni kufuru kubwa sana. Hii ndio maana auhanu alislam, akaudhoofisha Uislamu, wanaotoa kwenye misingi yake Uislamu. Alislam imanu, ni imani wal amal. Lazima uamini, lakini lazima tuone athari ya maisha yako kwa mujibu wa imani yako. Hapa kuonekana hivi bado wewe hujaamini. Kwa hivyo ukiwatazama hawa na sifa ya Firaun, basi ni muumini, sababu Firaun alikiri uwepo wa Mungu, lakini anakataa kutekeleza maagizo ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala, anataka atiwe yeye, na hilo si sahihi, ni kosa kubwa sana. Qauluhu wala haudhun wala shafaa, hakuna haudhi siku ya Kiyama ambayo tunaambiwa kuna haudhi maalum ambayo mfikaji mwanzo na atakayeweka kuingia kwenye haudhi mwanzo ni Mtume Muhammadin. Wanasema wala haudhun wala shafaa, wala hakuna uombezi. Tunaamini ya kwamba sisi kwa mujibu wa maelezo ya Allah ndani ya Qur'ani, lakini pia maelezo ya Mtume wetu Muhammad salama, siku ya Kiyama mtu pekee ambaye ana nafasi ya kuombea viumbe wote Wa zama zote, yani duniani mitume wote waliopita mpaka yeye, mwenye nafasi pekee ni yeye tu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shafaa ana yeye, shafaatul udhma. Wanasema hakuna shafaa. Kullu umuri lghaibi ankaruha, mambo yote ya ghaibu wameyakanusha. Liannahum ya'tamiduna ala uqulihim faqat, kwa sababu wao wanazitegemea akili zao tu. Hao ni miongoni mwao tunaosema Aljahmia na wenye mfano wa itikadi kama hizo, wanategemea akili zao. Akili ikikataa, maana yake hilo jambo alipo, na akili na mpaka, haioni ila haifikiri ila pale inapoona jicho. Kwa hiyo ikiwa jicho lina mpaka kuona, basi na akili yako itakuwa vile vile, haioni zaidi hapo. Qauluhu wal jannatu wan naru lam yukhlaka, pepo na moto havijaumbwa. Ai qala aljahmiya, wanasema wajahmia wa ambao wanaamini kwamba imani ni kuamini basi, matendo hayaingii katika imani. Aljannatu wan naru lam yukhlaqa al'an, pepo na moto havikuumbwa hivi sasa, havijaumbwa, havijaumbwa. Maa anna Allah akhbara annahuma makhluqatan al'an, Allah ameshatoa taarifa kama vitu vishaumbwa vipo. Qala ta'ala fil janna, Allah tabaraka wa taala anasema kuhusiana na pepo, uiddat lilmuttaqin wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, kimbilieni kufanya amali ambazo zitakufanya nyinyi mpate msamaha wa Mola wenu, na kimbilieni kupata pepo ya Allah tabaraka wa taala ambayo pepo hiyo wameandaliwa wale wote wacha Mungu. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa sababu ya wamchao Allah. Sasa neno uiddat, fahadha yadullu ala annaha muadda, hii inaonyesha kwamba hiyo pepo imeshaandaliwa, wa maujuda, na ipo. Kauli ya Allah uiddat fil madhi, tena fil madhi majhul, imeshatayarishwa, manake ipo. Waqala fi nnari uiddat lilkafirina wattaqu nnara allati waquduha an-nasu walhijara uiddat lilkafirina, wameandaliwa moto wa makafiri. Wa aidan ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akhbara anna shiddata al-harri, ya kwamba ukali wa joto min faihi jahannam, ni kutokana na ule mpumuo wa moto wa jahannam. Kasema haya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadalla ala annaha mawjuda, kwa hivyo iwazi kwamba moto upo. Wakadhalika an-naru laha nafasani, moto una nafasani, una mipumuo miwili. Nafasun fi shitai, mpumo moja katika wakati wa shitaa, kipindi cha joto hicho. Wadhalika ashaddu ma tajiduna, kipindi cha baridi sore. Wadhalika ashaddu ma tajiduna min albardi, na hiyo huwa kipindi hicho tunaona baridi sana kupita kiasi. Wa nafasun fi saifi, na mfumo mwingine ni wakati wa kiangazi, kwa joto kali. Wadhalika ashaddu ma tajiduna min alharri, na hapo sana tunapata joto kali sana. Faqala, akasema mjumbe wa Allah, inna shiddata alharri min faihi jahannam, hakika ukali wa joto ni kutokana na mpumuo wa moto wa jahannam. Sasa ikiwa maneno hayo ameyasema kwanza Allah, uiddat lilkafirina, yani annar, uiddat lilmuttaqina aljanna, ina maana hivi vitu vipo, vishaumbwa zamani, vipo kwa ajili ya watu waumini pepo, na wote wapingaji makafiri na jamaa wa makafiri moto upo, ushaumbwa. Wewe ukisema havijaumbwa unapata wapi? Ndio wamekataa athari, si maneno ya Allah wala ya mtume, wameyakataa. Lakini ukweli kwamba vitu vipo kwa uthibitisho wa Qur'ani na uthibitisho wa maneno matukufu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qawluhu wa ankaru kathiran mimma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Na wamekanusha mengi sana ambayo ameyazungumza mjumbe wa Allah, rehma na amani zishuke juu yake. Ankaru kathira mimma jaa fil kitabi wa sunna, wamekanusha mengi ambayo yamekuja katika Qur'an na Sunna. Li'annahu yukhalifu ra'ayahum, kwa sababu mambo hayo yanakwenda kinyume na maono yao na rai zao, wa mu'taqadahum, na yanakwenda kinyume na itikadi zao. Kwa hiyo wao wameyakataa. Lengo ni kupotosha, lengo ni kuwatoa watu katika dini sahihi ili waendelee wao kutawala katika ulimwengu huu. Qawluhu fastahalla man istahalla takfirahum dimaahum min hadha alwajhi, ikawa halali katika wale ambao imekuwa halali kwa kufurisha kwao na kumwaga damu kwao kwa namna kama hii, yani kwa mazingira kama haya. Anaipinga akasema moto umeumbwa upo, pepo imeumbwa ipo, huyu anaonekana ni kafiri na ni halali kuuliwa. Anapigwa, anauliwa kwa kesi hiyo. Man kaffarahum min ahli sunna wal jamaa, yote katika watu wa sunna wal jamaa akiwakufurisha kwamba hivyo sivyo. Kaffarahum limajmui hadhihi almaqalati alkhabitha, kaffarahum limajmui hadhihi almaqalati alkhabitha. Man kaffarahum, yeyote atakao kufurisha wao, min ahli sunna wal jamaa, miongoni mwa sunna wal jamaa, kaffarahum limajmui hadhihi almaqalati alkhabitha, basi wao wanamkufuria ndio kafiri kwa ujumla makala zao zote hizi ambazo ni khabitha, wanamkufurisha yeye sasa. Liannaha tantahi ila annahu laysa hunaka din, kwa sababu inamalizikia fikra hiyo kwamba hakuna dini, hakuna nini dini. Ukichukua fikra yao, manake dini ya Mungu imeshafanya nini? Ndo atalu, wamefuta kabisa, hakuna dini. Na huu ndo mtazamo wao, na anayekwenda kinyume basi anauliwa. Qawluhu li'annahu man radda aya min kitabillahi faqad radda alkitaba kulla, yeyote ambaye atakayeikataa aya moja katika kitabu cha Allah, faqad radda alkitaba kulla, huyu amekikataa kitabu chote. Kama sabaka annahu man istadalla bi ba'd alqur'ani wa tarka al-ba'd wa taraka al-ba'd, kama ilivyotangulia huko nyuma, yote ambaye atakayestadili kwa baadhi ya Qur'ani akaacha baadhi nyingine, wa taraka al-ba'd al-akhara alladhi yata'allaqu bihi, ambaye inahusiana na hiyo Qur'ani, faqad amana bi ba'd alkitabi, huyu atakuwa ameamini baadhi tu ya ndani ya kitabu, wataraka baadhahu, na ameacha sehemu ya kitabu. Kwa hiyo mtu aliyefanya hivyo huyo siye, na atahukumiwa na ataadhibiwa na Allah. Aya Allah anasema afatu'minuna bi ba'dhi alkitabi wa takfuruna bi ba'dhi, hivyo njia mnaamini baadhi tu ya maandishi na mengine mnayakataa. Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhabi, hakuna malipo anayefanya hayo isipokuwa atakuwa na maisha ya idhilali na unyonge hapa duniani, siku ya kiyama atarejeshwa katika adhabu ilikuwa kali, kwa maana yake ataingia katika moto wa jahannam. Falladhi yastadillu bilmutashabihi wa yatruku almuhkama, ambaye anajenga hoja kwa mutashabihi, aya mutashabihi ambayo inakuwa ina maana zaidi ya moja, akachukua hiyo kwenye maana anataka yeye kwa lengo la kupotosha. Wataraka wa yatruku almuhkama, akaiacha ile aya muhkama ambayo inaiweka sawa hiyo aya ieleweke. Hadha mimman yu'minu ba'd alkitabi, huyu ni katika wale wanaoamini baadhi ya kitabu, wa yakfuru bi ba'dhihi, na wanakataa baadhi ya vitu vingine. Waumini wanaamini aya zote, aya mutashabia na aya muhkama zote zimetoka kwa Allah, kwamba aya muhkama zinaziweka sawa hizi aya mutashabi. Ukichukua baadhi ukaacha nyingine, wewe siye na umeondoka katika mstari. Qauluhu wa man radda hadithan an rasulillahi sallama, yeyote atakayekataa hadithi kutoka kwa mjumbe wa Allah, faqad radda al-athara kullahu, atakuwa amezikataa hadithi zote. Kadhalika asunna fiha muhkama wa mutashabiha, kadhalika hata katika sunna kuna sunna muhkama na mutashabiha. Ziko sunna kwa maana maelezo ya mtume ambayo ni muhkama, maelezo yake yako moja kwa moja, lakini yako mutashabia ambayo yana maana zaidi ya moja. Kwa hiyo hizi muhkama zinaifasiri hizo mutashabia ya hadithi ili kuweka maana sawa. Faman akhadha almutashabiha min as-sunna, atakayechukua zile sunna ambayo ni mutashabiha, wataraka almuhkama, akaacha zile muhkama, faqad radda sunna kullaha, huyu amezikataa sunna zote, hayuko sahihi.
Qauluhu wa huwa kafirun billahi alazim, yeye amemkufuru Mola mtukufu. Hadhihi hiya natijatun, hii haya ndio matokeo. Kwa kuyafanya hayo huyu amemkufuru Mola mtukufu. Haya ndio matokeo ya hayo. Waliyadhu billahi, na Allah atukinge na kuona fikra itikadi kama hizo, kwamba imani ni kumwamini Allah peke yake basi. Ukishasema Mungu yupo basi ni kosa kubwa sana. Lianna alladhi yu'minu billahi yaqul, kwani anayemwamini Allah anasema amanna bi, si tumeamini, kullun min indi rabbina, zote aya tata na mutashabia zatoka kwa Mola wetu mtukufu Allah. Amma sahibu zaighi, ama yule mwenye upotovu, yule mwenye maradhi ya moyo ya upotovu na uzandiki na unafiki, fa innama ya'khudhu almutashabiha, anachukua zile aya tata au hadithi tata, li'annahu yasluhu lahu, kwa sababu hizo zinamfaa yeye. Wa amma almuhkamu, ama hizo muhkamu, fa innahu la yasluhu lahu, hizo kwake hazimfai. Kwa hivyo fayaturukuhu, anaziacha. Hadhihi tariqatu ahli alahwa, hii ndo njia ya wale wote wanaofuata matamanio nafsi zao daima, ni siku zote. Walaysat khassa biljahmia, na si tu kwa majahamia, hata wale wote ambao wanafuata matamanio yao mara nyingi wanapita mkondo huu. Anachukua aya tata kwa mujibu wa matakwa ya nafsi yake na anaacha aya muhkama kwa sababu haziendani na matakwa ya nafsi yake. Lakinna masdaraha min aljahmia, lakini hawa wote hawa msingi wa mkuu ni nani? Ni hawa jahmia. Lianna ahla alahwai jami'an fi ayi waqtin hadhihi tariqatum, kwa sababu watu wanaofuata matamanio wote kwa wakati wote, hii ndio njia yao, hii ndio njia yao. Ya'khudhuna min aladilla ma yuwafiqu raghabatahum, wanachukua dalili ambazo zinakwenda sambamba na zinawafiki matakwa yao na matamanio yao, matashi yao, raghba zinafuata matashi yao. Wayaturukuna ma yukhalifu raghbatahum, na wanaacha zile dalili ambazo zinakwenda kinyume na matashi na matakwa yao. Hivi ndivyo walivyo watu wanaoishi katika ardhi hii kwa kufuata ahwa za nafsi zao pasina kufuata taratibu na sheria. Ndugu zangu, hili tunalolizungumza limetengenezwa likatengenezeka watu kupitia hizi madhehebu. Sasa tunakwenda na mkondo huu, tunathubutu kuacha dalili, tunathubutu kuacha aya au hadithi kwa kisingizio kwamba mimi nafuata madhehebu fulani. Mtu wa hilo alisikii, yupo tayari kuchukua maandishi yaliyoandikwa kwa Kiarabu, lakini hayuko tayari kuchukua aya wa hadithi ya Mtume Muhammad sallama. Msingi wake mkuu umeanza kwa hawa, na hizi ni zile zama ambazo Mtume sallama ameshafariki, makhalifa wa kwanza kapita, wa pili, wa tatu, hapa kwa tatu kwenda wa nne ndio fujo lilipoanza hapa. Vurugu hizi zimeanza katika maeneo haya, watu wakaanza kutengeneza fikra, wanazingiza wanazingiza mpaka leo hii unavyoona Waislamu tulivyo na dunia ilivyo. Haya mambo Waislamu hayatokezei tu basi, yana njia, yana maelekezo na yapo. Naomba kabla sijaingia katika maudhui nyingine, kwa kuifunga maudhui hii, naomba nisikilizwe kwa ufupi haya yafuatayo. Ndugu zangu katika imani, tukiangalia dunia ilivyo sasa, yanayohuzunisha na kutukatisha tamaa ni mengi. Yanayohuzunisha na kufanya sisi tukate tamaa na dini yetu ni mengi, lakini yanayetupa bishara kwamba tusikate tamaa, mafanikio yapo, ni mengi zaidi. Narejea tena, yanayotukatisha tamaa sisi leo Waislamu ukiangalia ni mengi, lakini yanayotupa bishara katika zama tulizokuwa nazo hizi ni mengi zaidi kuliko yanayotukatisha tamaa. Waislamu, nakubali mnakataa? Naomba nithibitishe haya nayazungumza kwa dalili zifuatazo.
Kwanza tukirudi kwenye kitabu chetu Qur'ani, Allah tabaraka wa taala anatuthibitishia vyovyote itakavyokuwa, lakini mwisho wa siku lazima Waislamu warudi katika mstari na watawale Kiislamu, ndipo kiama kisimame. Kweli si kweli? Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ameshaandika nitashinda mimi na mitume wangu, kwani Allah yeye mwenye nguvu, nguvu zake hapewi na mtu, ni zake oriji. Walaqad katabna fi zabur min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi salihun. Ishaandikwa zamani kwamba ardhi itarithiwa na waja wangu wema. Allah anasema Sura Tauba aya nambari 32 mpaka 33, anasema kuhusiana na hawa makafiri, yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim, wao dhamira yao wanakusudia kuizima nuru ya Allah kupitia vinywa vyao, kupitia vinywa vyao. Wa ya'aba Allahu illa yutimma nurahu walau kariha alkafiruna, Allah anakataa ila lazima atimize nuru yake hata kama makafiri watakasirika. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Yeye ndio alimtuma mtume wake, kampa uongofu, ambapo kampa manhaji sahihi ya Uislamu ili ashinde mifumo yote katika ulimwengu. Mifumo ipo na inaendesha dunia ipo, hata kama washirikina watachukia. Aya mwanzo kasema kafiri, aya pili kasema nani? Washirikina. Ndugu zangu, kila kafiri ni mshirikina, kila kafiri ni mshirikina, lakini si kila mshirikina kafiri. Kafiri anayekataa kuwepo Allah tabaraka, hakuna Mungu, ulimwengu ni nature. Mshirikina naamini Mungu yupo, lakini anafanya nini? Anamshirikisha. Lakini kafiri lazima atakuwa mshirikina, kwa sababu hataabudu asiyekuwa Mungu, au sivyo? Kwa hiyo wote hao ni jora moja. Tukiacha maneno hayo matukufu, aya ni nyingi sana ndani ya Qur'an zipo, sanurihim ayatan fil afaqi, ziko aya nyingi sana. Hadithi iko ndani ya Musnad Ahmad, Tabarani, Taimi Dari anasema hivi, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Allah akisema, la yablughanna hadha al-amru ay dinul islam, wallahi dini ya Uislamu itafika, ma balagha al-lailu wan-nahar, sehemu ambayo usiku umefika na mchana, dini itafanya nini? Itafika. Sehemu ambayo usiku umefika na mchana umefika, dini itafanya nini? Itafika. Wala yatruku Allahu baita madarin wala wabarin illa adkhalahu Allahu hadha ad-din bi'izzi azizin au bidhulli dhalilin, izzan yu'izzu Allahu bihi al-islama wa dhullan yudhillu Allahu bihi al-kufra. Haachi Allah tabaraka wa taala baita madarin, nyumba iliyojengwa kwa mawe, tofali, au nyumba iliyojengwa kwa nyasi, yani kwa maana si mjini si shamba. Dini hii Uislamu utafika, ila Allah atauingiza dini hii, ataingiza bi'izzi azizin, bi'izzi azizin. Subhanallah, huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Asbabu ya dini hii kusimama ni mimi na wewe kuwa ni watu ndio mbele ya Allah tabaraka wa taala, bi'izzi azizin. Muislamu wewe hivi unaonisikia na kunaona hivi sasa, uko tayari wewe kuwa sababu ya dini hii kusimama? Uko tayari? Uko tayari? Wa in tatawallaw, kama nyinyi mtakataa, yastabdil qauman ghairakum, Allah ataleta watu ambao sio nyinyi, thumma la yakunu amthalakum, lakini dini ya Allah itasimama. Bi'izzi azizin au bidhulli dhalilin. Kwa hivyo mtu Muislamu safi Walillahi al-izzatu walirasuli walilmu'minina. Muislamu alikuwa ndiye atafanya dini ya Allah kusimama, na yule kafiri atakuwa dhalili, atashindwa. Ataupa nguvu Uislamu kupitia Waislamu wenyewe waliokuwa makini, atadhalilisha ukafiri kupitia makafiri wenyewe. Kwa moja, sasa hivi ukafiri uko juu, au sivyo? Utaanguka ukafiri huu. Hadithi nyingine ya Thauban ndani ya Sahih Muslim anasema anna nabiy sallama qala inna Allaha zawa li al-ard, Allah alikunjia mimi ardhi, alikunjia dunia yote. Faraaitu masharikaha wa maghariba, nikaona mashariki yake na magharibi yake. Wa inna ummati sayablughu mulkahu, wa inna ummati sayablughu mulkuha, umma huu ufalme yake utafika mazawali minha, sehemu ambayo Allah amekuja nikaona, basi ufalme wa dini utafika, dini hii itafika maeneo yote. Hadithi nyingine ambayo inatoa bishara ya vipindi awamu za utawala wa hii dunia, hii ndio imefunga kazi. Nu'man ibn Bashir anasema mimi nimehifadhi hutuba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ndefu sana, lakini nachukua mahalu shahid ndani ya Musnad Ahmad. Anasema Mtume sama hutuba yake moja alizungumza haya yafuatayo: takunu nubuwa fikum ma shaa Allahu an takuna thumma yarfa'uha idha shaa yarfa'uha an yarfa'aha, nyinyi mtaishi mkitawaliwa na Mtume Muhammad sama, akiwa ndo mtawala ndo anakusomeni kwa muda ambao Allah ametaka kuwa, na kisha itafika muda Allah ataondosha huo utawala ambao unasimamiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaona Nabii wa Allah Mtume Muhammad salama amefanya kazi kubwa ndani ya nchi ya Madina, akaasisi Islamic State na akaongoza kwa muda alioongoza miaka 23 ya kazi ya dawa, na miaka yake aliyopewa utume miaka 40, kwa amekufa na miaka 63, 23 miaka ya dawa, 13 akiwa Madina, miaka 13 akiwa Maka, 10 akiwa Madina. Kwa hiyo Madina ndiko alikoanza kuasisi dola la Kiislamu, lakini chembe chembe zangu akiwa yuko Maka anatengeneza watu. Kwa hiyo akamaliza yeye muda uliokwisha, basi thumma takunu khilafa ala minhaji nubuwa, kisha utakuja utawala. Utawala huu hatakuwepo mtume, lakini utaongozwa kwa njia ile ile ya nani? Ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na mtume alibashiri kipindi cha khilafa hii ala minhaji nubuwa ni miaka 30 katika riwaya nyingine. Na ni kweli ukihesabu miaka ya Abubakari na miaka ya Umari na miaka ya Uthman na Ali na miezi 6 ya Hasan, unapata jumla ya miaka 30 kamili. Hiyo litabiriwa mtume, na kweli utawala wa minhaji nubuwa umeishia katika kipindi hicho miaka 30. Huu utakwenda masha Allahu antakuna thumma yarfauha idha shaa yarfa, kisha taondosha Allah atataka ataondosha. Thumma takunu thumma yakunu mulkan adha, kisha utafata utawala ambao wenye kutafuna, wenye kuumauma, wenye kutafuna, wenye kuumauma. Yani utawala huu ni ule utawala ambao ulikuwa na Bani Umaya, Al-Abasi, Uthman Mbaya, umekwenda we mpaka umemalizika rasmi 1925 umeanguka utawala huu. Ulikuwepo machungu yalikuwepo hapa na pale, kasoro za hapa na pale, lakini bado ulikuwa Uislamu na nafasi kubwa. Ndio maana kaitwa mulkan adha. Huu utakuwa kwa muda ambao Allah ametaka uwe, kisha atauondosha atakapotaka fanya nini? Kuondosha. Naam, uliondoka. Thumma yakunu mulkan jabariya, kisha unafuata utawala wa kimabavu, utawala wa nguvu, pishe mwenye nguvu, nyonge tupilia mbali. Huu hauna huruma hata kidogo. Dini ya Mungu haitakiwi hata kidogo. Mwenye dini hafai, Atafungwa, atauliwa, atateswa. Huu utawala ndio hivi sasa tunakwenda nao, lakini dalili nyingi sana zinadhihirisha kwamba unakwenda zake. Jamani, kila kiza kuna nini mwisho? Kila usiku kiwa mkubwa manake nini? Unakwenda alfajiri. Kwa kadiri basi mambo mazuri, mambo yanakuja. Tazameni, unajua Waislamu hatuna tabia ya kufuatilia dunia ilivyo. Tumekaa tu hivi basi. Na kama mtu ambaye ana uchungu na dini yake, ni mtu ambaye anafanya suspicion mara kwa mara, anafanya utafiti na baadhi, atagundua kwamba kwa kweli kwa asilimia nyingi sana ishara za utawala huu kuondoka zipo. Kuna nchi kama nchi ya Uturuki, angalieni na mambo yanayotokea duniani. Leo Qatar, ambao wao waliomba mashindano haya yanaendelea hivi sasa World Cup yafanyike katika nchi yao, wale matwaghuti wakasema sisi tuna raha zetu takaziwepo katika shughuli yetu, ikiwemo watu kulewa wanavyotaka wao na mfano kama huo. Wanajua Qatar ilivyo pamoja na yote, lakini wanajua ilivyo katika mazingira yake sheria. Yule bwana akasema hamna tatizo. Lakini siku iliyofika sasa World Cup inaanza, yale ambayo walikuwa tegemea kwamba, na watu walilaumu sana, itakuwaje? Amesimama kidete kukataza hakuna kulewa, ila sehemu maalum kwa wale ambao miko yao inaruhusu watakaa, lakini sehemu maalum imefungiwa, sehemu maalum kanywe hapo kwa na kiwango maalum, usije kaonekana unapepesuka maeneo ya njano kuja kusio kuonekana hivyo. Hili limekuwa ni kero na ni maudhi makubwa. Wakapiga kelele, wanarudi kwa yule ambaye rais wa FIFA, vipi? Ambia hapana, huyo hajakeuka sheria. Tunajua kwamba kwa mujibu wa kanuni za kimataifa kila nchi ina sheria zake. Kwa masuala ya kimpira yuko vizuri, kwa hiyo hatuwezi kuingilia mambo yake, tufuate. Mjerumani khabith al-amali huyu bwana, ambaye yeye anakubali na anasapoti kweli kweli ndoa za jinsia moja, akija na dege lenye nembo za kuhamasisha ndoa za jinsia moja, jamaa wakamuona kwamba hajaingia nchini, anaonekana ndege lake linakuja. Tazama tulivyoendelea hao Waislamu hao. Akapiga, hakuna ndege kuingia katika nchi. Jamaa akaenda nchi ya jirani Omani, akapaki pale, akachukua ndege ya ndani Omani, kaja zake, kaingia Qatar bila ndege ile yenye nembo za hizo za ushoga, ameingia kama alivyo, kalalamika we. Mwisho siku mambo yamekwenda na watu wanakwenda, na bahati mbaya akapigwa mapema huyo, kaenda zake. Sasa hayo yote mazingira yanaonesha kwamba watu wanaelekea wapi, kwa sababu bila nguvu na uwezo na Allah kuzitia nguvu nyoyo za watu na umadhubuti, basi mfano Zanzibar, wallahi ni sikutokujielewa tu, enzi za rais wa kwanza ambaye ni Karume alikubali wageni waingie, lakini waingie kwa masharti, wafuate taratibu za hapa. Na hii hali ilikwenda, anakuja mtu anavishongua, hakuna kutembea uchi maeneo haya. Lakini leo sisi kwa sababu ya dunia na vilivyomo tumekubali ya mambo, hamna sisi watu uchi kwenda mbele, vijana wameharibika kupita kiasi, hatari kubwa. Ramadhani ambayo ilikuwa ni vigumu kumwona mlevi, yani Ramadhani hizi kila zikija walevi ndio wengi wanakithiri, kila mwaka wanaongezeka, wanapepesuka tu njiani, wanalewa tu. Nani wako dhibiti? Sheria inasemaje? Mbona sheria ipo? Katokezea mmoja kupinga, jamani nyie, pamoja na yote Ramadhani tuheshimu, walevi wasipatikane na wadhibitiwe. Jamaa akapiga kelele sana, imekuwaje uhuru kadha kadha. Sheikh, uhuru vipi? Kutokujiamini, kutokujielewa, umakini kuondosha na kupenda dunia. Tunakubaliana na makafiri, tunaingia motoni. Wado lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wanataka wao nyie mkufuru kama wao ili muwe sawa sawa. Wapi? Katika moto wa Jahannam. Basi kwa hiyo utawala huu una mwisho na dalili ziko wazi kwamba unaelekea kwenda kumaliza katika ulimwengu huu. Thumma takunu alkhilafa, kisha mwisho unakuja utawala ule ule ala minhaji nubuwa, kwa misingi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Thumma takunu alkhilafa ala minhaji nubuwa, kisha sasa utawala utakuwa kwa misingi ile ile ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hizi khurafati zote, uzushi wote na hayote unayoona sasa ya ukatili na mambo kama haya yana muda na yataondoka, na utakuja muda sahihi na mambo yote yatakaa sawa. Vipindi vitano vimetajwa, vipindi vitano, awamu tano. Awamu ya kwanza ya utume mwenyewe, awamu ya pili ya khilafa ala minhaji nubuwa, awamu ya tatu mulkan adha, awamu ya nne utawala wa kimabavu, awamu ya tano itarejea tena khilafa ala minhaji nubuwa. Awamu tano hizi amezitabiri au amezieleza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu, nayasema haya kwamba usikate tamaa. Hii dini ya Allah, na yeye amesema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hasara kubwa wewe kulewa na huu taghuti, kulewa na dunia, ukawa baina baina, ni muumini nusu nusu, wewe si muumini, yani una unafiki unao, halafu mauti yakaja yakakuchukua ukaondoka duniani, alikuwa hukuridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Nakwambia haya, wewe ukaacha kushughulikia dini yako, ukashindwa kujituma, ukashindwa kufikiri na kuangalia nini cha kufanya. Kila mmoja ana mchango katika kupeleka mbele hili gurudumu, ana mchango. Tumia nafasi yako vyema hiyo. Ukiipuuza ukaiacha, usidhanie kwamba haya hayatokuwa. Ikiwa umeshindwa wewe, atakuja chukua nafasi mwenzio na atafanya kazi na atafanikiwa. Utakuwa umekula hasara wewe ambayo Allah amekuleta, upo na umeelewa, umefahamu, ukapuuza. Hasara ni yako, si ya mwingine yote. Man amila salihan falinafsi, atakayefanya wema ni kwa maslahi ya nini? Wa man asaa fa alayhi, atakayeharibu ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa bishara hii Muislamu, nakuomba ongeza juhudi, jikaze, faiti, tumia kile ambacho Allah amekupa kwa ajili ya Allah katika ulimwengu huu. Faida kubwa utaiona katika maisha yako. Yawezekana wewe usione moja kwa moja, lakini ikawa asilimia 50 umesukuma, unaondoka, unacho tunamaliza. Waislamu tuko tayari inshallah. Allah tupe nguvu na tuthibitishe na ajalie mwisho wetu iwe ni mwisho mwema inshallah. Tufike hapa leo, tutaendelea na darasa yetu kesho biidhnillah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.